Tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekabidhiwa rasmi kijiti cha uwenyekiti wa SADC. Mheshimiwa Jafo anaongeleaje kuhusu fursa zile ambazo kama Tanzania tutakuja kunufaika nazo?
Kwanza nishukuru, kama unavyonifahamu mimi naitwa Suleiman Jafo, waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Nimefurahi kwanza kuwa katika forum hii kubwa sana ambayo nchi yetu imeweza kuadhimisha, kumeweza kuhost mkutano huu. Lakini faraja kubwa inanipa kama nikiwa waziri wa mamlaka serikali za mitaa, nimeona kwamba mkutano huu umekuwa ni tofauti kidogo. Kwanza mkutano huu naona umeanza na mkutano wa kibiashara ambao ni fursa muda mrefu sana watu kama Watanzania na wadau mbalimbali waweza kushiriki. Lakini leo fursa nyingine ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amepewa dhamana kuwa mwenyekiti wetu wa SADC sasa. Hili ni faraja kubwa kwetu, na bahati nzuri unaona kupitia speech yake akizungumza malengo yake na mikakati na changamoto tulizokuwa nazo, lakini na fursa tulizokuwa nazo. Hii inaonyesha kwamba kiongozi amejipanga vipi. Na hili kwetu sisi kama Watanzania ni fursa nzuri. Kwanza katika mkutano huu naamini kwamba tumetangaza vyanzo vingi sana vya utalii katika nchini mwetu. Lakini unajua kwamba sisi tuna fursa kubwa sana katika kushiriki vizuri. Unaona hapa Mheshimiwa Rais amezungumza baadhi ya nchi zingine zilikuwa zina shida ya chakula, lakini Tanzania tumekuwa na chakula cha kutosha. Hii ni fursa kubwa kwa sababu kama ni mwenyekiti ataona fursa gani ya kufanya kuondoa vizuizi vya aina mbalimbali katika ukanda wetu huu, ili mradi watu tuweze kufanya biashara vizuri na mwisho wa siku kuinua nchi yetu, uchumi wa nchi mmoja mmoja, lakini hali kadhalika na uchumi wa nchi yetu kama sisi wa Tanzania.
Sisi kama Tanzania kuna matarajio makubwa. Wenzetu wanategemea kwamba Tanzania itatoa muongozo na kwa Kiingereza tunasema leadership. Yaani sisi tutaongoza wenzetu katika masuala mbalimbali ya ushirikiano. Tayari Mheshimiwa Rais amesema katika ukanda wetu ni nchi ambazo zimetulia kiusalama kuliko sehemu nyingi za bara letu la Afrika.
Kwa nafasi hii leo hii unaweza kutoka hapo ukaenda Zambia ukasema umetoka wapi? Tanzania, kwa mwenyekiti wa SADC. Leo hii unaweza kutoka ukaenda South Africa ukasema umetoka wapi? Umetoka Tanzania, baba na mama wa Kiswahili. Manake ukienda Mozambiki ukaulizwa umetoka wapi, unasema nimetoka Tanzania, kwenye taifa ambalo limepigania uhuru wa nchi yenu. Manake we have all the access ya kuingia nchi yoyote katika bara letu la Afrika na tukafanya biashara.
Tumekuja kumpa support Rais wetu John Pombe Magufuli na kumuona jinsi anavyovaa kofia ya mwenyekiti wa SADC. Na kitu kilichosisimua ni hotuba yake ya kwanza kama mwenyekiti wa SADC. Ametoa hata njia ya kuanzia kwamba tunaweza kutokea hapa kwenda wapi. Kwa mawazo yangu, kwa hotuba yake alivyoanza, na ametoa changamoto kwa secretariat kwamba isaidie katika kufanya haya yafanyike. Ameanza kwa gia kubwa sana na ametuheshimisha sana sisi wa Tanzania sana. Kwa hiyo tumeona fahari sana kuwa na rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa dini tunazidi kumtakia heri na baraka na fanaka, na sisi wa Tanzania wote tumpe full support. Rais wetu anaweza kufanya mambo ya ajabu, anaweza kuleta surprise katika Afrika.
Shangwe hizi unazozisikia na kuziona pia ni kumshangilia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kukabidhiwa rasmi kijiti cha uwenyekiti wa SADC, ambapo ameahidi kwamba ataendelea kutekeleza kama kawaida yake anavyotekeleza katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.